Kuna haja ya kujengwa vituo vitatu zaidi vya Huduma Center katika kaunti ya Mombasa ili kupunguza msongamano unaoshuhudiwa katika kituo cha Huduma Center kilichoko katikati mwa jiji. Akizungumza katika hafla ya huduma kwa wananchi katika eneo la Chuda iliyoandaliwa na Lulu ya Jamii, msimamizi wa kituo cha Huduma Center Mombasa, Harrison Yogo, amesema kwa siku wanahudumia watu 2400, jambo ambalo huleta msongamano mkubwa katika kituo hicho.
Na ya mwisho ni kwamba hivi sasa katika Mombasa County tuko tu na huduma moja, Huduma Center moja, na tunaserve watu wengi sana. Tunahimiza viongozi kwamba tuweze kupata Huduma Center zingine tatu, moja upande wa Likoni, ingine upande wa Changamwe na Jomvu moja, na ingine upande wa Kisauni. Tukipata three other Huduma Centers, wananchi wataweza kufaidika sana, ndio wasitembee. Hiyo fare ya kukuja Huduma Center imetosha kugharamia services ingine. So ujumbe kwa wananchi, si kwa wananchi, kwa wananchi na viongozi wa Mombasa ni kwamba washikane na waweze kupatia wananchi Huduma Center zingine ngapi? Tatu. Upande wa Likoni si vizuri wananchi kucross ferry kukuja kutafuta services, huduma. Na si nzuri pia watu watoke Changamwe na Jomvu kukuja Huduma Center Mombasa hapa Mvita. Na pia sio jambo nzuri kwamba wananchi watoke Kisauni waje kufanya nini?
Kauli hiyo imetiliwa mkazo na msimamizi wa Lulu ya Jamii, Lulu Hassan, akisema wakazi wa Mombasa wamekuwa wakihangaika kutafuta huduma muhimu za vitambulisho, birth certificate, miongoni mwa huduma nyingine, ila wanashindwa kutokana na ughali wa nauli.
The reason as to why tuko hapa leo, kuna jambo ambalo mimi niliweza kuliona wiki 2 zilizopita wakati unapita pale GPO. Sijui kama nyinyi wanahabari mlikuwa mnaona kwamba foleni ni ndefu mno kiasi cha kwamba nikajiuliza inakuwaje namna hivyo. Ndio maana nikapata kufahamu kwamba ni kituo kimoja peke yake Mombasa. Mimi ukiniuliza kama journalist, pia kidogo tumeweza kufeli. Ni kitu ambacho hatukuweza kupaza sauti kusaidia mwananchi, kusaidia community hapa jijini Mombasa. But then again, hii ni eye opener kuonyesha kwamba kweli hao watu hawapati huduma ipasavyo. Manake kama kituo ni kimoja na watu ni wingi, inawezekanaje? Na and another thing, watu wengi wanatakaga hizi services, but then again wengi pia hata hiyo nauli ya kufika town inakuwa tatizo. So kama alivyosema, ile nauli ambayo ingekupeleka town ndio ingekufanya pia ukafanya nini, ukapata hizi huduma.
Wakazi hao pia wamepata fursa ya matibabu bila malipo kutoka kwa hospitali ya City Health Hospital. Lawrence Baraka Biria ni afisa wa hospitali hiyo.
Huduma ambazo tumezileta leo kwa wananchi ni huduma za body composition analysis, kuweza kupima pressure, sukari, kuonana na nutritionist na pia gynecologist atakuwa anapatikana masaa ya baadaye kuona wale dada zetu ama mama zetu ambao wako na challenges tofauti za kimwili, na huduma hizi zote zinapatikana bure. Hakuna huduma ambayo utalipia pale kumwona nutritionist ama daktari ama gynecologist. Leo tumezifanya ziwe free, na yote hayo yamewezekana kupitia ushirikiano na Lulu ya Jamii.
Wakazi wa eneo hilo wamepongeza shirika hilo la Lulu ya Jamii kwa kuja na mradi huo, wakisema umewanufaisha pakubwa.
Kwa kweli mwenye amepanga hii mpango wa kuwa tuletewe hizi vitu hapa ametusaidia sana, kwa sababu kama mimi hasa kivyangu, kwa sababu ya kuwa mimi ni mtu ambaye na kazi nyingi za jua kali. Kwa kweli hapa tumeambiwa ni free, kila kitu free. Hapa ni kila kitu free, kule kwengine mpaka uchajiwe, ni pesa ulipe, lakini hapa tunashukuru mwenye ameleta hii mradi, tunashukuru kabisa, Mungu ambariki kwa sababu tutapata kila kitu free hapa.
Nimekuja huduma wa birth certificate ya mtoto wangu mdogo, na nimekuwa pia na matibabu hapa, nimesaidika matibabu. Presha yangu ilikuwa juu, nikasaidika hapo, nikamaliza, ndio nimeingia kwa birth certificate ya mtoto na pia nimesaidika, nashukuru. Nyumba ilichomeka na moto usiku, kwa tuko na stima ilipuka, karibu nikufie kwa nyumba na watoto, kachomekewa na kila kitu. Lulu amesaidia wao, ametusaidia sana. Kama imekuja karibu hapo, ungeenda huduma, ungetumia fare, lakini hapo karibu tunakuja tu bure. Juu mimi mchezaji, nimekuja kucheza mpira wa wamama wa Hassan Lulu.
Ali Vincent, Benvin TV.